Kwa siku tatu tulikuwa na vijana wa kike ambao wana hizo au sema kampuni changa startup kwa ajili ya kutatua, kuja na suluhisho kutatua changamoto kwa jamii zetu. Kwa hiyo wana makampuni ambayo wanakusudia kuja na masuluhisho ya kiteknolojia. Kwa hiyo tulianza kwa kuwafanyia mafunzo kwa siku tatu mfululizo, kwa maana ya kwa mentor. Lakini leo ilikuwa ndo siku ya mwisho, kwa hiyo tukaalika majaji kwa ajili ya kuja angalau kupitia yale mawazo yao. Kwa hiyo tulikuwa na vijana 21, katika hao tulikuwa na tumetenga milioni 50 kushirikiana na wadau wetu wa Funguo. Milioni 50 tunatoa milioni 10 kwa kila wazo ambalo limepita. Kwa hiyo milioni 10 kwa vijana watano, milioni 50. Kwa hiyo leo ilikuwa ndo kilele kama ulivyoona, tumetoa hiyo hundi ya milioni 50 kwa ajili ya vijana hao. Lakini kikubwa zaidi ni kuangalia kwamba kwenye soko kuna makampuni mengi ambayo ni ya wanaume, ni ya kina baba. Kwa hiyo msingi ilikuwa ni kwamba vijana wake pia wanaweza wakipewa fursa. Tunaposhindanisha kwa ujumla huwa hatubagui, lakini tuna programu maalum ambayo tunaita ni Buni Divas, kusudi itumike kutoa chachu, kuhamasisha akina dada wajue kwamba kumbe wanaweza. Kwa hiyo hawa tunawaona hapa pia ni kama mabalozi kwa wadada wengine, kwa maana ya kwamba serikali pia inatambua mchango wao, inatambua uwezo wao, na inatambua kwamba wana mazingira sometimes yako tofauti na mazingira ya wavulana. Kwa hiyo tuwashindanishe wenyewe kwa wenyewe kusudi tupate wale ambao ni wazuri zaidi, wazidi kwa mabalozi kwa vijana wengine wa kike. Kwa hiyo ndio ulikuwa msingi. Kwa hiyo baada ya kuwapa milioni 10 za kila mmoja, then tutaendelea kuwa nao kwa maana kuwafuatilia, kwa mentor, kusudi tuhakikishe kama kampuni yao yanaweza kufika sokoni na kuwa makubwa, kusudi waendelee kuwa mabalozi, lakini kubwa zaidi wawe sehemu ya kutoa ajira, kwa sababu tunategemea makampuni kwamba watajiajiri wenyewe, watatoa huduma kwa jamii, lakini pia wataajiri vijana wenzao.
Naitwa Margarita Mayega na nafuraha sana kuwa sehemu ya gawio hili. Kikubwa nilichokipata kwenye ushindi huu ni kwamba tujitume, tufikirie, tuumize kichwa. Kuna fursa nyingi sana hasa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanitazama, labda neno moja tu la kukuambia ni kwamba fursa zipo, umiza kichwa, lakini pia jiweke sehemu sahihi kwa wakati sahihi.
Mimi kama mwanamke kwa siku hizi, wiki nzima hii tumekuwa hapa, kwa kweli nimefurahi kwa mafundisho tuliyoyapata. Mafunzo haya yametujenga, sio kwa sababu tu labda tumekuwa washindi, lakini pia kwa kushiriki tumejengewa uwezo zaidi. Kwa kufanikiwa kufikia hapa, kwa kweli nahitaji kujitia nguvu na kujitia moyo, kwa sababu changamoto ni nyingi hapa na pale, ukiwa mwanamke na majukumu ya familia. Kwa hiyo inahitaji uwe na passion katika kazi unayoifanya. Kwa hiyo wanawake wenzangu wengine huko na wasichana wa kike wajitahidi, wasikatishwe tamaa na mtu wakaona labda kitu wanachokifanya ni kigumu au ni kigeni, watu wanaweza wasikuelewe au ukapata changamoto au na majukumu kama hivyo nimesema ya kifamilia, mtu asikate tamaa. Tumepata ma-mentors wanaweza kukusaidia kwamba nina changamoto hii na nina jukumu hii, nawezaje kuendelea na biashara yangu, watatusaidia. Kwa ushindi pia huu nimefurahi kwa sababu utatusaidia kwenye kampuni yetu. Tulikuwa na shida ya mtu wa kufanya marketing. Kwa hiyo kwa hii pesa ambayo tumeipata itatusaidia kupata mtu au kupatana na kampuni ambayo inaweza kufanya marketing vizuri ili tuweze kuwafikia watu wengi sokoni.